To bring us a message this hour,
Nataka kuleta ujumbe saa hii
access to favor covenant.
kuweza kufikia neema ya agano.
Hallelujah.
Haleluya.
Access to favor covenant.
Kufikia kibali cha agano.
Thank you, my sister.
Asante dada yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
1 Corinthians chapter number 15,
Wakorintho wa kwanza 15
from verse number 10.
mstari wa 10.
My Bible says, but by the grace of God I am what I am.
Biblia yangu inasema, lakini kwa neema yake Mungu nimekuwa kama nilivyo,
And his grace which was bestowed upon me was not in vain.
na neema yake kwangu haikuwa bure.
But I labored more abundantly than they all.
Mimi nimefanya kazi kuliko wote,
Yet not I, but the grace of God which was with me.
si mimi hasa, ila ni neema.
Hallelujah. Allow me to say the following words, church.
Niruhusu niseme maneno yafuatayo kanisa.
Favor is the ability to attract attention. It is an act of kindness and a token of love that God releases to his church.
Ni tendo na tukio la upendo ambao Mungu anaachilia juu ya watu wake.
So we are saying that God releases remembrance.
Na hivyo tunasema Mungu anaachilia ukumbusho.
Church, I'm saying that when the favor of the Lord comes, harassment must disappear in life.
Kanisa linasema kwamba wakati upendo wa Mungu unatuikia, kule kunyanyasika kunaisha maishani.
For the favor of God releases accomplishment.
Maana kibali cha Mungu huachilia utimilifu.
So favor will release the grace of God to do what he wants to do with your life.
Kwa hivyo kibali cha Mungu kitaachilia kibali juu ya yale Mungu anataka kutimiza juu ya maisha yako.
Psalms chapter number 30 from verse number 5 says,
Zaburi mlango wa 30 kuanzia mstari wa 5 inasema,
for his anger is just for a life.
maana hasira yake ni ya maisha,
For his anger is just for a moment.
hasira yake ni ya muda tu,
But his favor is for life.
lakini kibali chake ni cha kimaisha.
Weeping may endure for a night,
Na kulia ama kuomboleza kwaweza kutimia usiku,
but your joy comes in the morning.
ila furaha yako hutimilika asubuhi.
I'm saying your joy comes in the morning.
Nasema furaha yako huja asubuhi.
His anger is just but for a moment.
Hasira yake ni ya muda tu.
His anger is just but for a moment.
Hasira yake ni ya muda tu.
But his favor is for life.
Ila kibali chake ni cha maisha.
It does not matter how much you've wept.
Haijalishi namna unaweza kuomboleza,
It does not matter how much you've been in your night.
na haijalishi jinsi ulivyokaa katika usiku wako.
Weeping may endure for a night,
Kulia ama kuomboleza kwaweza kutimia usiku, ila hiyo furaha huja asubuhi.
but the joy comes in the morning. Oh, I tend to understand.
Na kabla niweze kuelewa, najaribu kuelewa,
I tend to understand that the darkest part of the night is dawn.
yani ule wakati wa usiku wa manane wa usiku umeisha.
Hallelujah.
Haleluya!
Wakati wa giza la kaniki, wakati wa giza kuu katika maisha yako, wakati wa giza sana wa usiku inakuanga ni asubuhi. Hallelujah.
Haleluya!
The darkest part of the night is dawn.
Wakati wa giza umeisha.
Hallelujah.
Haleluya!
Weeping may endure for a night,
Na kilio chaweza kutimia usiku,
but the favor of God is coming in the morning.
ila kibali cha Mungu huja asubuhi.
The joy of God is coming in the morning.
Furaha ya asubuhi ya Mungu huja asubuhi.
Hallelujah.
Haleluya!
I'm talking about favor.
Nazungumzia kuhusu kibali.
When you are favored of the Lord,
Wakati wewe umekubalika na Mungu, kibali kitatenda kazi kwa niaba yako, kama vile ilivyokuwa na Yusufu, kama vile ilivyokuwa kwa Yusufu.
favor will act on your behalf. Just like Joseph. Just like Joseph. A coat of many colors was not Joseph's idea,
Na ile sare yenye rangi mingi haikuwa mawazo ya Yusufu,
but it was the father's idea.
ilikuwa ni mawazo ya Baba.
Favor is going to act on your behalf.
Na kibali kitatenda kazi kwa niaba yako.
It was not Joseph's idea, but it was the father's idea.
Haikuwa wazo la Yusufu, bali ilikuwa ni wazo la Baba.
The Lord is releasing a color
Bwana anaachilia rangi
in the life of everybody today.
katika maisha ya kila mmoja wetu leo hii.
The Lord is releasing a color into your life.
Mungu anaachilia rangi katika maisha yako ambayo sio wazo lako,
It is not your idea, but it is the Father's idea.
lakini ni wazo la Baba.
When the Father releases a color,
Na Baba anapoachilia rangi,
when people will speak against you, it doesn't matter who will envy you.
watu watakapoonena kinyume chako, haitajalisha yule atakayekuudhi,
It doesn't Because he's a favored man of God.
Lakini kwa sababu Yusufu ni mtu ambaye amekubalika na Mungu, hata kwenye gereza,
Even in prison, even at your lowest point, even at your time of need, favor will bestow honor to you.
hata katika kiwango chako cha udunifu, hata katika hali yako ya uhitaji, kibali kitakutia heshima.
It will bestow honor to you.
Kibali kitakutia heshima.
From grass to grace.
Kutoka kwa nyasi hadi neema.
I am saying from grass to grace.
Nasema kutoka nyasi ni hadi neema.
I like ministering in the upper room.
Napenda kuhudumu katika chumba cha juu.
The anointing of the upper room.
Upako wa chumba cha juu upo katika chumba cha juu.
It is in the upper room that the disciples were empowered.
Na hata wanafunzi wakatiwa nguvu
They left the mentality of a disciple
waliwacha ile mawazo ya wanafunzi
and they embraced the mentality of apostles.
na wakakubalia ile mawazo ya kimitume.
Hallelujah.
Haleluya!
It is in the upper room
Na hiyo hupatikana katika chumba cha juu.
that your promotion comes.
Hapo ndio mahali uteuzi wako unapatikana.
Their promotion from disciples to apostles
Yaani kuteuliwa kwako kutoka kwa wanafunzi ambao ni mitume ulikuwa kwenye chumba cha juu.
was in the upper rooms. When you are still a disciple, there are other things that you cannot do.
Wakati wewe ungali mwanafunzi, kuna vitu vingine huwezi vifanya.
There is still the spirit of intimidation, the spirit of stigmatization, the spirit of fear.
Kuna ile roho ya kudunika, kuna ile roho ya kukwama, na kuna ile roho ya woga.
But it is in the upper room where the Holy Spirit came to them.
Lakini katika chumba cha juu ni mahali ambapo Roho Mtakatifu aliwashukia, na Biblia inasema akapata nguvu.
And the Bible says it came in power. It came in power.
Sema alikuja kwenye nguvu, alikuja kwa nguvu, na wakatokelezea kwa nguvu.
It came in power. And they came out in power. It is in the upper room where Peter, for the first time, he spoke fearfully.
Ni kwenye chumba cha juu ambapo Petero kwa mara ya kwanza aliongea kwa ujasiri na akawanenea 3,000.
And he preached to the 3,000. Oh, listen to me. These were 3,000 men.
Nisikizeni, yaani watu 3,000.
I suppose women were over 16,000.
Haleluya!
Somebody is going to be favored of the Lord today.
Mtu anaenda kupata kibali cha Mungu leo.
Oh, somebody is going to be favored of the Lord today.
Mtu anaenda kupata kibali na Mungu.
The favor of the Lord.
Kibali cha Mungu.
The favor of the Lord is bestowing honor in the life of somebody.
Kibali cha Mungu kitasababisha heshima katika maisha ya mtu.
People that looked down upon your life are now going to see you an honorable person.
Watu ambao walikuona kutokuwa kitu katika maisha yako watakuona mtu mwenye kuheshimika, watakuona binti ambaye ameheshimika.
They are going to see you an honorable lady. Girls are going to be promoted to become ladies.
Naona
Hallelujah.
haleluya.
Those that walked in the spirit of being boys,
Wale ambao walitembea katika roho ya kuikuwa wavulana
they are going to be promoted to become men.
wanateuliwa kuitwa wanaume.
I am saying girls are going to be promoted to become ladies.
Nasema wasichana wanaenda kuteuliwa kuwa mabinti,
Oh, the Lord is bestowing honor
maana Roho Mtakatifu anasababisha heshima katika maisha ya mtu, katika maisha ya mtu, katika jina la Yesu.
in the life of somebody. In the life of somebody. In the name of Jesus. May you receive it in the name of Jesus.
Pokea hiyo katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Access to favor covenant.
Kule kuingia katika kibali cha agano la kibali, wakati kibali cha Mungu kinakubainisha, wakati kibali cha Mungu kinakuangukia,
When the favor of the Lord locates you, when the favor of the Lord locates you, it does not matter your level of education.
haijalishi kiwango chako cha kuelimika.
Yes, it is important for the children of God to find education.
Ndio ni vyema kwa wana wa Mungu kupata elimu,
We advocate that you take your children to school.
na pia sisi tunakushawishi kwamba utampeleka watoto wako shuleni
We advocate that you advance your own education.
na hata pia uweze kuendelea katika masomo yako.
But when favor comes,
Ila kibali cha Mungu kijapo, kibali cha Mungu kijapo, hata zile nyimbo wewe uimba
when favor comes, even the songs that you sing, they do not just Hearing.
Nimekusikia tu kwa masikio,
But now my eyes can see you.
lakini sasa macho yangu yaweza kukuona.
Favor, faith has got eyes.
Imani ina macho, na imani hiyo huweza ona Mungu, na imani pia ina masikio, naye yaweza kusikia toka kwa Mungu.
Faith can see God. Faith has got ears. Faith can hear from God. The four lepers asked themselves,
Wanaukoma wanne wakajisemezana,
why sit we here until we die?
mbona tukae hapa hadi tufe?
If we sit here, we shall still die.
Ikiwa tutakaa hapa tutaendelea kufa.
If we go to the city, we shall still die.
Tukienda mjini bado tutakufa.
Faith has got mouth, faith can speak.
Imani ina mdomo, inaweza kunena.
I am saying faith has got feet, faith can walk.
Nasema imani ina miguu, inaweza tembea.
When the four lepers began walking,
Nao wanaukoma wanne walipoanza kutembea, wakaanza kutembea kwa imani.
they began walking the walk of faith. Oh, I like speaking about faith.
Napenda kusema kuhusu imani.
Hallelujah.
Haleluya!
Faith has got feet, faith can walk.
Imani ina miguu, yaweza kutembea.
When they began walking, going to the Assyrian camp,
Wakaanza kutembea wakienda katika kambi ya Waashuru.
the Bible says, and God magnified their footsteps.
Biblia inasema na Mungu akapanua ama akafanya miguu yao iwe nzito zaidi,
And they heard it was like tens of thousands.
na katika kukanyaga kwao kulisikika ni maelfu 10 ya watu.
And they say the army is coming.
Wakasema jeshi linakuja
And they are tens of thousands.
na ni maelfu kumi kumi,
Let us run.
wacha tutoroke.
They were walking the walk of faith.
Walitembea katika mtembeo wa imani, walitembea mtembeo wa imani.
They were walking the walk of faith. So Abraham, by faith, believes that he's a father of many nations.
Kwa hivyo Abrahamu kwa imani anaamini kwamba yeye ni baba wa mataifa wengi,
Yet he does not have a son of his own loins.
na hata kwa wakati huo hana mwana wa kiuno chake.
I say faith is tangible.
Nasema imani inaguzika, na imani ni ya hakika, na imani ni jambo
Faith is real. Faith is matter. It is solid in the spiritual realm.
imeshikamana katika anga ya kiroho, ni kitu imeshikika,
It is matter. It occupies space and has weight in the spirit.
na pia ujaza sehemu, na pia ina uzito.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I can see the disciples of Christ.
Naweza ona wanafunzi wa Yesu,
Some people brought the paralytic.
watu wakaleta watu ambao wamepooza.
I want to prove to you to a point that faith can be seen.
Nataka kuthibitisha kwamba imani yaweza kuonekana, na imani ni hakika katika rohoni, inashikika rohoni.
Faith is real in the spirit. It is tangible in the spirit. When they brought the paralytic man
Walipoleta mtu ambaye amepooza
and they had no room to access Jesus,
na hakuwa na nafasi yote kuingia kwa Yesu, Biblia inasema walitumia paa la nyumba,
the Bible says they used the rooftop. And when they brought the paralytic at the feet of Christ,
na walipomshukisha huyo mtu amepooza kwa miguu ya Yesu,
oh, Rabasikataya Momosia, when they brought the paralytic,
walipomshukisha kwa miguu ya Yesu, Biblia inasema
the Bible says, and when Jesus saw their faith,
na Yesu alipoona imani yao, aliona imani yao.
he saw their faith. He had nothing to do with the paralytic.
Hakuwa na chochote kufanya na yule mtu amepooza, hakuwa na chochote kufanya mtu ambaye mgonjwa,
He had nothing to do with the sick man. He had nothing to do with the history of the sick.
hakuwa na chochote kufanya na hali ya mgonjwa.
When he saw their faith, when he saw their faith, hallelujah.
Alipoona imani ya wale watu, alipoona imani ya wale watu, haleluya.
I am saying be careful to guard favor.
Nasema kuwa makini kulinda kibali.
Remember, I'm speaking about guarding favor.
Nazungumzia kuhusu kulinda kibali.
So Abraham knows that he's a father of many nations by faith.
Abrahamu sasa anafahamu yeye ni baba wa mataifa katika imani.
But at one particular point, Abraham forgets that he's a father of faith.
Na kwa wakati mmoja Abrahamu anasahau yeye ni baba wa imani,
And he gets on to lay with the maiden servant.
na anaenda kulala na mjakazi,
And he brings up Ishmael.
na anazalisha Ismaili.
Now, if you read your Bible carefully,
Ukisoma Biblia yako kwa kimakini,
the Bible says, and God became silent to Abraham for 13 years.
na Mungu akamnyamazia Ibrahimu kwa miaka 13, mtu ambaye amejawa na kibali,
A man full of favor, but does not hear the voice of God for 13 years.
ila sasa hasikii sauti ya Mungu kwa miaka 13.
Be careful to guard favor,
Kuwa makini ama mwangalifu kulinda kibali,
for it is only guarded by holiness.
maana hiyo kibali hulindwa tu na utakatifu.
I am saying favor is the dream interpreter. Even in prison, Joseph lives with a vision.
Hata kule gerezani Yusufu anaishi na maono.
Hallelujah.
Haleluya!
I am saying it is impossible.
Nasema haiwezekani.
That is the word, my brother. It is impossible.
Nasema
Because of you.
kwa ajili yako.
A king lacks his sleep
Mfalme anakosa usingizi kwa sababu ya yule kijana kwenye gereza.
because of a boy in prison. Hallelujah.
Haleluya!
He lacks his sleep because of you, sister.
Anakosa usingizi kwa sababu yako wewe binti,
Because of the ministry that is upon you.
kwa sababu ya ile huduma ulio juu yako, kwa sababu ya kile kibali Mungu ameachilia juu yako.
Because of the gift that the Lord has given to you. People are going to lack it, to lack their sleep.
Watu watakosa usingizi.
We are saying he's going to command people.
Tunasema Mungu anaamrisha watu, haleluya,
Hallelujah. Whether they are Indians, whether they are Muslims, and they have got floating money that has got no business.
wawe hata ni Wahindi, wawe ni Waislamu, na wana pesa ambaye haina kazi ya kufanya,
We are commanding it to come to the ministry.
anaiamrisha iletwe kwenye huduma katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Once there was an old woman,
Ya, palikuwa na mama mmoja mzee,
and she was with the fear of the Lord,
naye alikuwa amejawa hofu ya Mungu, na alikuwa na umri wa kimo, na alikuwa ni maskini,
and she was old enough, and she was poor, and that day she lacked food,
na hiyo siku alipungukiwa chakula, naye akamuomba Mungu
and she prayed to God, and she said, Lord, I am starving.
akasema, Bwana, nina njaa,
I am starving and I'm serving you.
mimi nina njaa na ninakuhudumia.
Then a rich man passed by.
Na mtu tajiri akasababishwa kupitia,
This man was from an Illuminati.
na alikuwa ni mtu wa Illuminati, alikuwa mtu ambaye anaabudu shetani, akiendesha gari mzuri kubwa, ile ambayo yenyewe inajitakia engine kubwa.
He was a devil worshipper, driving a big van, air-conditioned van, big engine, turbo exhaust pipe. Hallelujah.
Amen.
He passed by and saw that woman.
Akampitia, akaona huyo mama,
And he said in his heart,
akajiambia yule mtu ndani mwa moyo wake,
that is the woman that worships Yahweh.
huyo ndio mwanamke ambaye anamwabudu Yahweh,
Now she is hungry.
na sasa huyu mtu ako njaa,
I will show her that my God Satan provides.
nitamuonyesha kwamba Ibilisi Mungu wangu anapeana.
So that man went his way.
Na huyo mtu akaenda,
And he went to the supermarket.
na akaenda kwenye supermarket, akanunua bidhaa, akanunua hata na nyumba,
And he bought goods. He bought a house. He furnished the house.
akaipamba hiyo nyumba,
He ordered for the food supply for the whole year.
akaamrisha chakula kile kinaletwa kwenye nyumba hiyo kwa mwaka mzima,
And he deposited 25 million in her account.
na hata akaweka rubuni milioni 100 kwa akaunti ya huyu mama.
And he wrote a letter to that woman.
Akamwandikia mama barua,
I am so and so and I worship the devil.
mimi ni fulani wa fulani na mimi huabudu shetani.
So my God, the devil has done it.
Kwa hivyo Mungu wangu shetani ametenda, yu wapi Mungu wako akutendee?
Where is your God to do it? When the letter reached to the hands of that woman,
Na hiyo waraka ukamfikia huyu mama.
and the woman read the letter,
Mama akasoma ule waraka akasema, mimi sijalishwi
the woman said, I don't care where the things came from.
mahali vitu hivi vimetoka,
I don't care who brought the things.
na sibabaishi ni nani aliyeleta vitu hivi.
But one thing that I know, I asked my God to provide.
Jambo moja mimi ufahamu, nilimuuliza Mungu wangu anipeanie.
Whether he commanded the heathens to bring,
Alipoamrisha mataifa walete,
I don't care where they came from.
mimi sitaki kujua vilitoka wapi.
But one thing I know, that he has provided.
Jambo moja mimi najua amepeana.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. He is our provider.
Yeye ni yule anayetupeania,
Favor will bestow honor to your life.
na kibali kitapeana heshima kwa maisha yako.
So even in prison,
Kwa hivyo hata kwenye gereza
Joseph lives with the dream.
Yusufu anaishi huko na hiyo ndoto.
Hallelujah.
Haleluya.
He is bestowed with honor
Na anarejeshewa heshima
from a prisoner
kutoka kwa mfungwa hadi waziri mkuu.
to a prime minister. In fact, the Pharaoh of Egypt said,
Na yule Farao wa Egypta akasema,
if I can paraphrase the Pharaoh,
na nikiweza kuweza kusema kidogo
kumnukuu, the Pharaoh said, I am removing my signet ring.
nikimnukuu yule Farao, Farao alisema, natoa hii pete yangu ya mamlaka.
Hallelujah.
Haleluya.
I am removing my signet ring
Natoa pete yangu yenye mamlaka
and I am bestowing it upon you.
nami nakupea wewe,
By this signet ring,
na kupitia pete hii ya mamlaka
you will have command and authority and power.
Of Butere.
Tunanenea mji wa Butere
We are speaking to the city of Shatala.
na tunanenea mji wa Shatala
We are speaking to the border city.
na tunanenea hata miji ambayo inapakana Butere.
Hallelujah.
Hallelujah.
If the people that are not going to worship God in spirit and in truth
Kama wale watu ambao hawataenda kumwabudu Mungu rohoni na katika ukweli,
are not going to give us way with the life source,
hawatatupenyea njia sisi watu wa Life Source.
they either give us the way or they become part of our way.
Ni either itakuwa watupatie njia ama wafanyike kwa sehemu ya njia yetu.
Hallelujah.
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 For we are coming with the anointing of a caterpillar
Maana tunakuja na ile upako wa katapila
to uproot everything.
kung'oa kila kitu, kung'oa kila kitu.
To uproot everything. For you cannot trodden upon us, we are favored.
Maana huwezi kutukanyagia, tumekubalika.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So I am saying that Joseph becomes the premier.
Kwa hivyo nasema Yusufu anakuwa waziri mkuu,
He becomes the premier of Egypt.
anakuwa waziri mkuu wa Misri.
I'm saying that favor attracts and carries wisdom with it.
Nimesema kibali kinavuta na kubeba hekima pamoja na.
When you've got the wisdom of the Lord,
Ukiwa na hekima ya Mungu
you will understand how to interpret and how to deal with God's things.
utaelewa namna ya kutafsiri na kufanya ama kutekeleza mambo ya Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I can see knowledgeable people in the land of Egypt,
Naweza ona watu wenye maarifa kule katika nchi ya Misri,
but lacking the favor and the wisdom of the Lord.
lakini wakikosa kibali na hekima ya Mungu.
For you can be knowledgeable with a lot of knowledge of the world
Unaweza kuwa umejazwa maarifa na ni maarifa ya kiulimwengu
until you've got PhD, permanent head damage.
mpaka una ule uharibifu wa kimilele wa kichwa,
But when you lack the favor, the wisdom of the Lord,
na ukipungukiwa hekima na maarifa ya Mungu,
that's why you find a professor of the university,
ndio unaona yule profesa wa chuo kikuu,
a professor in biochemistry, a professor of mathematics.
profesa wa biokemia, na hata profesa wa hisabati
He is so drunk and he has urinated upon himself, and yet he's a professor.
amelewa chakara na hata amejikocholea mwenyewe
Lacking the wisdom of the Lord.
kwa kupungukiwa hekima ya Mungu.
The fear of the Lord is the beginning of wisdom.
Hekima, kumhofu Mungu ndio chanzo cha maarifa,
And wisdom is the right application of knowledge.
na hekima ndio chanzo ama haki ya kuwa.
Hallelujah! Hallelujah!
Amen.
It is the right application of knowledge.
Ni chanzo cha
Ni matumizi bora.
matumizi bora ya maarifa.
Hallelujah. That is the word, brother, you got it.
Haleluya.
I'm saying favor is traceable.
Nasema kibali kinaweza fuatiliwa.
Fuatiliwa. Favor is traceable.
Kibali kinaweza fuatiliwa
And it brings accomplishment.
na usababisha utimilifu.
Luke chapter number 2 from verse number 52.
Luka 2 kuanzia mstari wa 52.
The Bible says, and Jesus. Oh, Pastor, come on, read it.
Biblia inasema Yesu
Hey! Hallelujah! Hallelujah!
na Yesu akakuwa katika kibali na wanadamu pamoja na Mungu.
Jesus grew in wisdom.
Yesu alikuwa kwenye hekima
And he grew in stature.
na akakuwa katika kimo
And he gained favor.
na akapata kibali.
When you have got the favor of the Lord,
Ukiwa tuna kibali cha Mungu,
we shall come for your wedding.
tutakuja harusi yako.
We shall come for your wedding.
Tutakuja harusi yako.
Whether you've got shape or you don't have shape.
Uwe una umbo ama una umbo,
When you've got the favor of the Lord,
bora tuna kibali cha Mungu.
the Waluyas from Butere will be singing here.
Abaluya bebutere betsokhibano.
Abene baronyanga nde, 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 abene baronyanga wololo nde, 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 nde. Hallelujah!
Haleluya.
Mwana wa mama pepetanga. Yatiayo, yarulayo, yatiayo, yarulayo, yabora mama Johnny Virenje. That she went there, she came back. She went there, she came back until her legs were swollen. Hallelujah. Je, kuna neno, neno, kuna neno usilo.
Infirmity, every disease, I speak to you to pack up and leave in the name of Jesus.
na kila udhaifu na kila maradhi na kunenea wewe ukaondoke katika jina la Yesu, jina la Yesu.
Raise your voice, somebody.
Inua sauti yako ya mtu, inua sauti yako ya mtu,
Raise your voice, somebody. For the Lord is remembering somebody.
maana Mungu na Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oh, in the name of Jesus. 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 Mama Sakataya.
Yantorobobozaka.
Jesus.
Walk by favor. Operate by favor. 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 Favor my children. Favor my spouse. Favor my wife. Favor. Hey. Sing that song like you mean it now.
Unaumaanisha
Hey! In the business, when you go to sell,
kwa biashara yako unapoenda kuuza,
your sales are not so good because you have lost the favor with the people.
mauzo yako si mazuri kwa sababu umepoteza kibali na watu.
In the family, you are struggling.
Kwa jamii unang'ang'ana.
When you ask anything from your husband, you receive a lot of negativity.
Ukiuliza chochote kutoka kwa mume wako unapata majibu ambayo si mazuri.
It is an indicator that you have lost favor.
Ni dhihirisho kwamba umepoteza kibali.
You can regain favor.
Unaweza tena pata kibali.
When you lose favor, even if when you raise up your pastor to pray for you, the pastor will forget.
Ukipoteza kibali, hata ukiinua ili mchungaji akuombee anasahau.
Why?
Kwa nini?
You are losing favor.
Umepoteza kibali.
May the favor of God be restored upon your life.
Kibali cha Mungu kikarejeshwe juu ya maisha yako.
May the business, thy business be surrounded by the favor of God.
Biashara yako ikazungukwe kwa kibali cha Mungu.
The customers you lost, the clients you lost, they are coming back. We command them to come back double in Jesus' name.
Wateja ambao ulipoteza wanarudi, wanakuja maradufu kwa jina la Yesu.
Where you have been dishonored, you are going to be honored in Jesus' name.
Mahali ambapo hujaheshimika unaenda kuheshimika kwa jina la Yesu Kristo.
From today, I lay upon you a mark of favor.
Kuanzia leo na kuwekea alama ya kibali.
You shall be accepted.
Utakubaliwa.
You shall be accepted. You shall be accepted.
Utakubaliwa.
You shall be accepted.
Utakubaliwa. Utakubaliwa.
No more embarrassment.
Hakuna tena kukataliwa.
No more frustration.
Hakuna tena kushushika.
No more.
Hakuna tena.
No more.
Hakuna tena.
In Jesus' name we pray.